Sasa.
Basi kabla tujaendelea, wacha tushukuru. Bwana Yesu, ni wakati mwingine tena watoto wako tunajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, mkono wako Yesu Kristo, ulio uwezo, ulio msaada, ulio kila kitu kwenye maisha yetu. Umekuwa kwetu Mungu, umekuwa kwetu baraka, umekuwa kwetu chanzo cha kila kitu. Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Turehemu na kutusamehe mahali popote tulipokukosea, lakini damu yako endelee kutunenea mema kwa upya. Tufunike chini ya wingu la damu ya mwanao Yesu Kristo. Tuhudumie tena asubuhi hii ya leo. Nitumie kama chombo chako kuzisema siri zako, lakini neema yako ituatamie hapa na mahali popote tunaposikilizwa. Anza nasi ukimaliza nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Turudi tena kwenye lile somo letu. Sasa baada ya kulisitisha karibu vipindi kadhaa, tunarudi tena. Sasa kwa faida ya wale ambao hawakuwepo au waliokuwepo lakini wamesahau, nitarudia angalau kutoka mwanzo ili tupate mtiririko mzuri sana. Kichwa cha somo kilikuwa kina maneno yanayosema namna ya kuvifanya vipawa, karama na ujuzi. Mambo matatu: karama, vipawa na ujuzi kutumika kama sadaka mbele za Bwana. Namna ya kuvifanya ama kuvitumikia vipawa, karama na ujuzi kama sadaka yako kwa Bwana. Tulikuwa tumeanza kuainisha baadhi ya vitu kadhaa, lakini nirudi kwa sababu ya wale ambao hawakuwepo ama wale ambao walisikiliza, lakini ninajua kwa sababu tumekuwa na vipengele vingine vilivyoingilia kati tukashindwa kuwa na ule mwendelezo. Nina uhakika kuna mambo utakuwa umeyasahau. Lakini wakati huo huo nilipata neema ya kurudi pia na mimi kukaa, nikajikuta kuna vitu vingine vya ziada ambavyo nimeviongezea. Kwa hiyo ukajiamini tu kwamba zile notes andika, anza upya, wala usipate shida. Ukisoma kule na huku wala haikusumbui. Na kuna vitu ambavyo ninatamani niviweke, alafu tuone tunaendeleaje kwa muda ulioko mbele yetu. Unapoona Mungu amekupa vipawa, karama na ujuzi, ningeweza kutamka na vitu vingine huko ndani, na watu wengine inawezekana wana vitu vingine huko ndani, huduma sijui na vitu vingine, vingize tu vyote huko ndani. Unapoona Mungu amefanya hivyo kwako, huwa hafanyi kwa bahati mbaya. Yaani kile kipawa ulicho nacho, ile karama ulionayo na ujuzi ulionao, Mungu hakukupa kwa bahati mbaya, ama hakukupa kwa faida yako mwenyewe, au hakukupa kwa sababu wewe ni bora sana kuliko wengine, ama hakukupa wewe kwa sababu una kitu cha ziada kupita wengine. Ninarudia, unapoona Mungu ameachilia kwako kipawa ama vipawa, karama na ujuzi kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa kuzaliwa, kwa kusomea na vinginevyo, tutaviainisha mbele ya safari vizuri. Anasema Mungu kufanya hivyo kwako hajafanya kwa bahati mbaya, hajafanya ili vikunufaishe wewe peke yako, hajafanya kwa sababu wewe ni bora kuliko wengine, hajafanya kwa sababu wewe una kitu cha ziada kupita wengine, bali kuna sababu ya msingi sana kukupa hicho kitu. Mathalani, unapoona Mungu amekujalia neema, una uwezo wa kupiga vyombo, iwe umejifunza ama ni kitu ambacho kiko ndani yako, automatically umejikuta una wepesi wa kujifunza na kuelewa. Sababu kuna watu wamejifunza hicho chombo unachopiga ama unachokitumia miaka kadhaa, hawajajua chochote. Mimi nilikuwa napenda sana kupiga gitaa. Kwa hiyo masomo yangu ya sekondari tulikuwa na kaka mmoja ambaye alikuwa anatufundisha. Nimejifunza gitaa dada Poti na mpaka leo hola. Ila ninatamani kweli nikiona watu wameshika gitaa. Lakini kuna mtu aliposhika gitaa kwa mara ya kwanza aliweza kufanya chochote. Na sasa hivi inawezekana unaweza kupiga vizuri, si kwa sababu wewe ni bora kuliko wengine, no. Lakini pia kuna watu ambao akianzisha pambio lile lile ambalo wengine wanalimba siku zote, akilianzisha yeye, kanisa linaguswa na kile anachokiimba. Wakati mwingine hata kama wangeweka madoido kwenye maiki ili angalau kukuongezea nguvu, hakuna atakayeitikia. Inawezekana una uwezo wa kuwahudumia watu, wanapokuja wanalia, wanaondoka wakiwa wana kicheko. Si nguvu zako na si uwezo wako. Sasa ningeweza kutaja vitu vingi sana, tusingeweza kuvimaliza vyote, lakini nilichotaka ukione ni hicho, Kuna vitu ambavyo Mungu amevishikamanisha na maisha ya kwako, amevishikamanisha na uhai wa kwako, ambavyo vimekuwa vikitumika kama msaada, kama faraja, kama tumaini, kama huduma kwa watu, na watu wananufaika na hicho ulicho nacho. Nimekuambia hajakupa kwa bahati mbaya, hajakupa kwa faida yako, si kwa sababu wewe ni bora ama kuna kitu cha ziada ulicho nacho kuliko wengine. Sasa angalia, twende Wakorinto wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 12, nianzie mstari wa 6 mpaka ule wa 12. Waraka wa kwanza wa Wakorinto mlango wa 12 mstari wa 6 mpaka wa 12. Kuna kitu ninataka ukione hapo. Biblia inasema hivi. Oh. Kuna watu hawataelewa. Naanzia mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Sasa kuna vitu kadhaa huko ndani sitaki niingie huko nisije nikashindwa kuchomoka. Angalia mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tafsiri yake ni nini? Mungu amegawa karama tofauti tofauti, lakini anayefanya kazi ya kugawa na kusimamia hizo karama zikatumika ni Roho yule yule. Angalia mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma. Pale juu ametaja karama, hapa chini anataja huduma. Hapa tungekuwa tunazungumza habari za hivyo vitu, tungesema amezungumza habari za vitendea kazi, karama. Huduma manake ni ofisi ambayo mtu anampa ili kutumika nayo kimungu. Anasema pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Sasa turudi kwenye ule mstari wa 6 niliyotaka uone. Usingeweza kuelewa, usingejua hii picha ya hapo juu. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Sasa angalia, amezungumza habari za karama, huduma na kutenda kazi. Panua huo wigo. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hiyo atoaye ni Mungu, anayezisimamia ni Mungu kupitia wewe uliyepewa hiyo karama ama hicho kipawa ama hiyo huduma ama huo ujuzi ulionao. Sasa angalia mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ni muhimu sana hiyo sentensi. Umepewa hicho ulichopewa. Kwa tafsiri nyepesi, umepewa karama, vipawa, huduma, ujuzi. Lengo ni kwa kusaidiana, kufaidiana, kutoshelezana, si kwa ajili yako peke yako. Na ndio maana unapokuwa na kimojawapo usione wewe ni bora kuliko wengine. Unapokuwa na kimojawapo usione wewe ni duni kuliko wengine. Anasema tumepewa kila moja kwa sehemu. Lengo ni ili kufaidiana, kutoshelezana. Kwa hiyo hakuna anayejitosheleza. Na ndio maana inapokuja ajenda ya madhehebu yetu, tumekuwa saa zingine tukirushiana mawe ya kwamba huku na hawa ni bora zaidi kuliko wengine. Hakuna aliye bora, ila kila mtu amepewa kwa sehemu. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Kila mtu amepewa kwa sehemu. Nikilisema kwa namna hii unalielewa. Kila dhehebu limepewa kwa sehemu. Sasa kina Haruni na Musa kesho wanafafanuaga vizuri sana kwa habari ya dhehebu na kanisa. Sasa wao watalifafanua vizuri, tuachie. Lakini nilichotaka nikueleze, hakuna dhehebu ambalo lina kila kitu. Nimezungumza neno gumu hapa, kuna watu wataanza kuninunia. Yaani hata kwenye dhehebu lenu kuna kitu ambacho Mungu amekiachilia na mnakifanya vizuri sana, ila kuna kitu hamna, kiko kwenye dhehebu lingine. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuto kujidharau ama kujivuna kwa kuona kwamba unajitosheleza kwa kila kitu. Hakuna. Ndivyo mstari unavyotuambia. Twende mstari wa 8. Maana mtu mmoja, ningeenda kwa mfumo huo ningesema maana dhehebu moja kwa Roho hupewa neno la hekima ama hupewa jambo fulani.
Nenda kwenye mfumo wa madhehebu yetu, kuna watu wamepewa kukaza, kwa mfano kwa habari ya Roho Mtakatifu na kazi zake. Wanalifundisha hilo somo vizuri kuliko maelezo, na walioko kule ndani wanavijua hivyo vitu kupita maelezo. Lakini nenda kwenye kona ya utoaji unaweza kukuta tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa anasema, maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Angalia mstari wa 9, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Sasa ningepanua wigo, ningeweza kukwambia kuna wengine ambao wanaweza kapewa karama ya uponyaji. Yaani mkiingia huko ndani, mtumishi akisema katika jina la Yesu pokea, mapepo na kila kitu kinasambaratika. Nenda kwenye kona nyingine, masomo mengine unaweza kukuta ni nadra sana hapo ndani. Sasa simaanishi nataka kukugombanisha, ila nataka ujue hakuna anayejitosheleza. Anaendelea kusema mstari wa 10, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii. Kuna mahali ukienda, kila mnapoenda lazima mpewe unabii. Sasa mimi sina ugomvi na hayo, lakini nilichotaka uone ya kwamba Mungu amevigawa vipawa, karama, huduma kwa watu tofauti tofauti, lakini hakuna aliyepewa vyote. Tunaendelea. Anasema mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri ya lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja. Usije ukakosea. Kazi hizo zote za Roho Mtakatifu, kwa maana vipawa, huduma, karama na kila kitu, anasema anayezitenda ni Roho yeye yule, akigawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, viungo vyote vya mwili ule navyo ni viungo na ngoja nirudie hapo kipande hicho. Anasema maana, mstari wa 12, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili moja, vivyo hivyo na Kristo. Nitaka angalau upate huo mtiririko wa namna ambavyo Mungu amefanya. Sasa unisikilize, unapojua hicho kipawa, hiyo karama, huo ujuzi, hiyo huduma ulionayo ni Mungu aliyekufanya uwe nayo, hakikisha kwa gharama yoyote unatafuta kujua kusudi lililoko nyuma ya hicho ulicho nacho. Kwa nini Mungu amekupa? Kwa nini Mungu amekupa wewe hakumpa mtu mwingine? Kwa nini Mungu amepitisha mahali unapoabudu sio mahali pengine? Jua kusudi, kwa nini unacho hicho kitu. Jambo la pili, epuka kujivuna, kunyenyua mabega, kujidai kwa kule kuwa na hicho ulicho nacho. Yaani kwa kujiona wewe ni bora, kwa kujiona wewe ni wa kiroho, kwa kujiona wewe ni zaidi, na kutaka kuonyesha ya kwamba hakuna aliye isipokuwa wewe. Utakosea, kwa sababu aliyekupa ni Mungu. Jambo la tatu, hakikisha kwa kutumia hicho ambacho Mungu amekupa kisiwe fimbo ya kuwatandika wengine tu kwa sababu hawana hicho ulicho nacho. Kipawa, karama, huduma na ujuzi ulio nao ukusaidie kukupa unyenyekevu kwa watu na mbele za Mungu. Biblia inasemaje? Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze katika majira yake. Unisikilize, hili neno linaweza likawa gumu kidogo, na hasa kwa watumishi. Mungu akiachilia upako kwenye utumishi na huduma fulani, halafu ukajimilikisha na kuona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine tu kwa sababu unacho hicho kitu, usisahau Mungu akakiondosha akakipeleka mahali pengine. Unapouona huo uwepo na udhihirisho wa Mungu kupitia hicho mlicho nacho, kiwape nafasi ya kunyenyekea na kujishusha na kujua mmepewa kwa neema, kitumikie kwa unyenyekevu. Jambo la nne, kwenye hicho ambacho Mungu amekupa, tumika kwacho kwa viwango stahiki, viwango bora, tena kama kwa Mungu, hata kama unafanya hicho unachokifanya mbele za watu ama unafanya kwa watu. Yaani umepewa hiyo huduma, umepewa hiyo karama, umepewa hicho kipawa na ujuzi, na unawahudumia watu. Ukishajua aliyekupa na kuhusika ni Mungu, fanya kama kwa Mungu, lakini fanya kwa kumaanisha.
Acha kufanya kwa mikono ya uregevu, acha kufanya kwa kutegea, acha kufanya huku ukinyenyua mabega. Fanya, jitoe kwa kumaanisha. Na laiti kama tungefanya kwa kiwango hicho, nataka nikwambie kanisa lisingekwama kama lilivyokwama. Kwa nini? Tunaona vile tulivyopewa ni vitu ambavyo ni bidii zetu na ni nguvu zetu na ni haki yetu. Na vile tulivyopewa sisi ni bora kuliko watu wengine. Vile tulivyopewa sisi ni maarufu kuliko kona nyingine zozote. Na kwa sababu tumejitanguliza sisi badala ya Mungu na Roho Mtakatifu anayetugawia, tumepunguza ile namna ya Mungu kuendelea kuachilia kwa ukubwa kwetu hicho kitu. Tumejikuta tumebaki kwa kawaida, na saa zingine tunafanya kwa mazoea, kitu ambacho ni hatari sana kwenye utumishi na kwenye maisha ya huduma tulizo nazo kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia hapa dakika tayari zimeisha, lakini kwa dakika hii moja nikupe hiki kitu. Tukija Ijumaa tutaanza na maswali yafuatayo. Nikuulize swali moja tu leo, maswali ya msingi. Maswali ya msingi. Swali la kwanza, je, umewahi kutumika katika kipawa kama sadaka yako kwa Bwana? Umewahi kukigeuza hicho kipawa chako kama sadaka yako kwa Bwana? Kama hapana, tutaanzia hapo siku ya Ijumaa. Ndani yako ukisikia kutuma sadaka yako, namba yetu ya sadaka ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Wacha tushukuru alafu tupate break. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Asante kwa wema na uaminifu wako. Umetupa hiki ulichotupa siku ya leo. Sifa na heshima zikurudie wewe. Asante kwa yule aliyesikiliza, kikae ndani ya moyo, kikazae matunda na matunda yakapate kukaa. Tupe tena kibali tutakapopata nafasi wakati mwingine kusogea kwenda hatua nyingine. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen.